Serikali ya kaunti ya Kiambu imeweka mikakati thabiti ya kuhakikisha kuwa wote ambao wameathiriwa na janga la njaa hapa katika kaunti ya Kiambu wamepata lishe la kila siku, na pia wameweka mikakati ya kuwa ifikapo msimu wa mvua ni hati ya kuwa wakulima wote watakuwa wamepata bolea ya kutosha na mbegu ambazo zitapandwa na kumea na kukua kwa muda mfupi sana, ndiposa kuhakikisha kuwa kwa muda mfupi wote watakuwa na chakula cha kutosha siri. Lakini tuko na ambao wako hapa, labda nikuulize, mko na mipango gani ambayo mnawekea wakulima kuhakikisha kuwa ili janga la ukame ama la njaa halitaendelea?
Jina langu ni Esther Bett, mimi ni kaimu mkurugenzi wa Rodi Kenya. Rodi Kenya inafanya agroecology. Tunafundisha wakulima sana kuimarisha kulisha mchanga. Kama tunapanda mbegu ya GMO ama mbegu za kiasili ama mbegu ya hybrid, tunahitaji mchanga ambayo ina uhai, ambayo italisha haya mimea. Rodi kwa wakati huu inajishughulisha sana Kiambu kufundisha wakulima kutengeneza biofertilizers, kutengeneza fermented fertilizers, kufanya agroecology na kuweza kutengeneza mashamba iweze kushika maji yote yasitoke wakati mvua inanyesha, kwa sababu bila maji na bila mchanga ambaye inatosha, hata mbegu gani ikipandwa kwa hiyo mimea haiwezi kuimarika vizuri. Kwa hivyo tunafundisha wakulima jinsi ya kuongeza carbon kwa mchanga, kufanya composting na kutunza hiyo mimea ili imee kwa njia yenye iko na afya bora.
Watabiri wa hali ya hewa labda wametabiri jinsi labda hewa ama anga itakuwa, labda kwenu nyinyi mmejipanga namna gani?
Kulingana na vile hali ya anga ilivyo, ni vigumu sana kujua jinsi mambo yatakavyokuwa, lakini sasa vile tunajipanga ni kwamba tunahimiza wakulima na wenyeji wa Kiambu wote wawe tayari kupanda mbegu na kukua tayari wakati wote mvua itakapokuja waweze kupanda ili tuepukane na hili janga la njaa.
Na kwa sasa labda ni mahitaji gani ambayo labda itaweza pewa kipaumbele kwa ambao wameathiriwa?
Kwa sasa tuseme kuna sehemu za Kiambu ambazo zimeathiriwa zaidi ambazo zinahitaji msaada wa dharura. Tuseme kama upande wa Thika East kule Gatuanyaga, Mavoloni huko, ukikuja upande wa Juja, sehemu za Athi River, Athi na Mwireri huko. Ukienda upande wa West kule Deia pia kumeathirika sana, hao wanahitaji msaada wa dharura.
Climate change adaptation measure I would want to encourage is rearing the small stock, not really cattle. Cattle require a lot of food and a lot of water, but if you engage in goats, especially the indigenous goats, the indigenous poultry, the small stock, the sheep, they are going to go a long way in enhancing the food security of these people who are living in areas that have got the challenges of drought. So ICE is working towards promoting climate change adaptation among farmers. We are also encouraging a lot of tree planting, especially in the catchments that have been degraded, so that at least we are able to mitigate the negative effects of climate change. Yes.
Okay. Wote hawa ni kuhakikisha kuwa wamewezesha wakulima kuwa na chakula cha kutosha na bado wakuwe kuwa kuna maji ya kutosha ya kunyunyizia mashamba yao, na pia ifikapo msimu wa mvua ni kuwa wakulima wataweza kuokota maji ya kunyunyizia mashamba yao na kuhakikisha kuwa wako na chakula cha kutosha. Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kiambu, naitwa Charles Kariuki.
Asante sana. Tunajua kwamba zaidi ya kaunti 23 humu nchini tayari zimeathirika na baa la njaa kutokana na makali ya kiangazi. Hata hivyo, wakazi wa kaunti ya Nandi ama mji wa Kapsabet wanasemaje kuhusu kuzalisha chakula angalau kusuluhisha swala la baa la njaa?
Kuna watu wenye wako na mali kidogo wenye wanajiweza, tafadhali tunawaomba tusaidiane, na makanisa pia. Makanisa hasa wahubiri wenzangu, kama mko kanisani, jaribuni tena kule kanisani, tumieni hiyo nafasi kuongea na waumini kanisani. Tunachanga hiyo changamoto tutachanga pale kanisani, tunapeleka huko huko upande wa Lodwar huko mahali penye kuna jangwa hii ya njaa hii.
Sasa tulikuwa tunaonelea kama ni vizuri bila Gachagua alikuwa amesema shamba system ya forest ifunguliwe, wampe wafanya wakulima Wasaidiane na watu ya nje kwa kulima hapa kwetu Kenya, nafikiria tungekuwa na chakula ya kutosha.
Wale wakulima wenye wako kwa hizi area yenye bado wanapokea mvua wapewe support ili wa produce chakula, especially the smallholder farmer. Wale wakulima wa point 2, point 3, nusu eka mpaka eka moja, hao ndio wanaweza zalisha chakula within this short rain season. Number two ni serikali yenyewe kuangalia ni area gani wanaweza fanya irrigation yenye kuna maji, waendelee kufanya irrigation, tuzalishe chakula yenye at least itasaidia towards the beginning of next year.
Serikali iweze kuingilia kati na kusaidia wao watu kwa kufanya irrigation in those areas, ndio isaidie wao watu pia waweze kuwasaidia pia kusupply chakula na watafute the long term solutions ili waweze kusaidika.
Kama ulivyosikia kutoka kwa wenyeji hapa, wametoa wito kwa wakazi vilevile wa Kenya kujitokeza kwa wingi kuzalisha chakula, isiwe tu ni kazi ya serikali kuhakikisha kwamba wenyeji wamepata vyakula vya kutosha. Kutoka hapa kaunti ya Nandi.